Mchongo ni ule ule ambao sisi tuko hapa kwa ajili ya kukupa news ambazo zimehappen katika mitandao ya kijamii, lakini zile ambazo zimegonga vichwa vya habari kwa maana ya touchline. Sasa baada ya klabu ya Simba bana usiku wa jana kutolewa katika hatua ya robo finali kwa mikwaju ya penalty dhidi ya Wydad Athletic, Rais wa heshima wa klabu hiyo Mo Dewji ameendelea kuwapa moyo mashabiki wa klabu hiyo kwa kuendelea kuweka imani kwa timu hiyo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Twitter, Mo Dewji ameandika content ambayo alikuwa anasema kwamba we keep on fighting until we win the Africa Champions League, kwamba tunaendelea kupambana mpaka tutakapobeba ubingwa wa kombe la mabingwa Afrika. Sasa baada ya kauli hiyo ambayo Mo Dewji aliweza kuiandika kupitia kurasa hiyo ya Twitter, walikuja mashabiki tofauti tofauti na fans kucomments kutokana na kauli hiyo, na kuna wengine ambao walikuja kusema hapa nguvu moja, mwingine alikuja kusema msimu ujao sajili ziwe za maana, au sio? Lakini pia mwingine naye alikuja kucomments kutokana na Twitter akasema asante sana coach kwa mawazo mazuri, usiku leo Young Africans tunacheza, akaweka emoji ya kucheka. Mwingine akasema again to succeed in Champions League we need to invest more as our fellows. Akasema tukitaka kusucceed kwa maana kufaulu na kubeba ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika, lazima ama tunahitaji kuwekeza kama ambavyo wamefanya wenzetu. Hapa akizungumzia klabu kubwa Afrika kama Wydad Athletics, tunazungumzia Raja, Mamelodi na nyinginezo, au sio bana? Mwingine akasema kila laheri kaka. Mwingine akasema kidogo akajoke sema sorry sir, try again next year, whoever don't die while fighting. Lakini pia mwingine yeye alikuja akaandika kwamba tunahitaji wachezaji quality katika timu yetu. Hapa akawa tag, akawa mention, akasema Sawadogo, Ntibazonkiza, Okwa, Okra, Watara, Boko, Banda, Nyoni, Mkude, wote hao piga chini, tuanze upya, tumechoka sasa. Sasa huyo nao ulikuwa ni mtizamo wake, au sio? Anyway, hizo ni comment za baadhi ya watu ambao waliguswa na content hii ambayo rais wa heshima wa klabu ya Simba Mo Dewji Mohamed alikuja kuaddress katika kurasa yake ya Twitter, na watu wameweka mtizamo wao tofauti tofauti kutokana na kauli hii ambayo Mo Dewji ameisema, wengi wakionekana kufurahi kuona namna gani ambavyo rais wa heshima amewatia moyo, lakini pia wengine wakitoa mapendekezo yao kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wapo katika klabu ya Simba wanahitaji kutoka au kupigwa chini kutokana na quality ya kiwango ambacho wako nacho kwa sasa. Wengine akawa mention, lakini pia kuna wengine ambao wameweka jokes. Sasa nini mtizamo wako wewe kama shabiki wa klabu ya Simba, lakini pia mtu ambaye unapenda soka? Weka maoni yako kwenye comments hapo, lakini kusitu kusalia hapa kwa taarifa zaidi. Mimi ni Voice of Side, for Instagram kama Voice of Side underscore. I'm out.